Afu wewe msulikanzu, wewe msulikanzu, nakwambia hivi, wewe si mbembe hapa mtaani, wewe si unajifanya wewe mbea. Naomba unisikilize kwa makini. Unajua sana kufikisha taarifa za watu wewe. Nakwambiaje? Sasa kitu ambacho ulikisikia pale kutoka kwa Haki, tulipokuwa tunaongea pale na Haki, jichanganye afu uje mwambie Boka. Kwa sababu ukija ukimfikishia Boka wale watakuja kugombana, na wakija kugombana sio utaje faidika na nini? Usije ukamweleza chochote. Jichanganye afu uje mwambie Boka. Ujue Boka na Haki ni marafiki. Sasa wewe ukija ukifanya aje ugombane wale utakuja kutafuta balaa. Wewe mdomo wako huu unajua kuongea ongea sana ama sikio yako unajua kuna sana vitu vya watu. Jichanganye uje mwambie Boka uje uone.
Ah? Mama kunichamba au vipi? Kama Hadija Kopa unaongea unanichamba eh? Yaani mmekaa wenyewe vichochoroni huko mnaongea maneno yao kijinga kijinga, mimi napita zangu hapo naambia wewe mdomo huo. Unanijua mimi. Friji langu haligandishi. Nitakuja kuyamwaga baada uje uwe mpole ukae uje kuninyenga nisiyamwage. Wewe unaanza maneno wewe mdomo utakuponza, unanijua vizuri. Na kuelekeza unanijua vizuri.
Ah, msulikanzu bana. Mimi nilikuwa nakutania tu, sikuwa namaanisha.
Ah, kumbe sasa ungesema.
Sasa sikiliza, unajua wale ni marafiki.
Eh. Hilo nalijua hilo.
Sasa chunga usije ukawafanya wagombane wale, si unaelewa? Sasa ikija itokea hitilafu yoyote kati yao.
Sawa.
Basi sawa, nashukuru sana.
Sema nitajaribu.
Ah, so utajaribu bana, fanya hivyo. Si unaelewa?
Unanyachaje sasa hapo?
Wewe tena msulikanzu wewe.
Hata friji haiwezi kugandisha bila umeme.
Basi fresh man itia. Fresh man. 2000 hiyo.
Ah, we, yaishaisha hiyo.
Haya basi posha.
Hapo.
Haya.
Karibu tena.
Haya.
Kuna kitu hapa. Nahitaji imani maana mdomo muda wote unawashawasha. Jaribu sasa.
Sasa mpenzi wangu, umeenjoy?
Hapana, sijaenjoy.
Wewe mwanamke, si unataka kuniua siku tatu zote hizi? Hujaenjoy?
Siwezi kuenjoy kwa sababu nishakuzoea mpenzi wangu. Natamani muda wote niwe na wewe.
Unajua? Ah, lakini mimi nimepamisi nyumbani ujue.
Nyumbani wapi tena jamani?
Kwa hiyo unapoishi?
Mimi najua ni hapo ushafika. Huwezi kwenda sehemu yoyote. Unapoishi huko mnapolala watu sita. Watu sita dizo na unaenda kulala humo humo. Ndio umepamisi. Hapa nalala mimi na wewe tu. Eh? Kweli?
Hamna wala washikaji zangu watakuwa wananiulizia. Karibia siku ya tatu sasa hivi nipo huku jamani.
Wakuulizia vipi dizo jamani, na unajua wewe upo huku? Eh? Wanajua upo huku, upo na mimi. Unaenda kulala watu sita, unajitesa tu mpenzi wangu. Tupo mimi na wewe hapa tunalala watu wawili tu jamani.
Lakini nimekwambia nitarudi. Nipe muda.
Wewe utakuwa una mwanamke wako kule unayemfuata. Sawa eh?
Mimi.
Ndio.
Penzi zote unaonipa kutoka kwako mimi nikusaliti kweli? Nawezaje kukusaliti wewe?
Sitaki uende kokote, sawa eh?
Wewe.
Usinichanganye.
Siku tatu zote niko hapa, nimeshinda hapa, nimelala hapa. Bado uliziki, unataka nini?
Jamani mpenzi wangu, kosa langu nini jamani eh? Kosa langu kukuambia tubaki wote hapa. Eh? Hamna mpenzi wangu, usifanye hivyo, naomba tukae wote hapa. Nakuomba.
Swala la kukaa hapa kwa muda huu siwezi. Nimepamisi kurudi nyumbani. Hebu nielewe basi ninachokwambia. Mbona unang'ang'aniza siku tatu hazikutoshi nilizokaa hapa au? Mbona uliziki?
Kwani jamani, eh? Mbona unanifanyia hivyo mpenzi wangu eh? Okay, sana nakupenda.
Nielewe basi. Nielewe ninachokwambia. Nitarudi.
Sasa nimekuelewa mpenzi wangu. Ila usichelewe.
Hapo sawa. Ah. Shukuru kwa kunielewa. Sasa
Niambie.
kuhusu mazingira ya kodi, ile nilokuambia toka juzi. Ile 100,000 pale nikalipa ili nikae kwa amani. Si unajua tena mazingira pale nyumbani.
Nitakupa mpenzi wangu. Nisikie ninavyokupenda wewe nitakupa.
Sawa. Nashukuru kwa hilo.
Mama wewe, niache bwana. Nimefika fikaje hapa?
Wewe kachukue maji uoge uende kazini bwana. Maswali ya kuuliza umefikaje na usu nini na kumekucha salama, nenda tu. Wewe nenda kaoge uende kazini kushakucha.
Na wewe mama ishakusanukia wewe mwanga wewe.
Kaoge uende kazini.
Kuja kulala na mama sasa. Wewe si mbibi kabisa, wewe si mamangu kabisa wewe.
Ndio umekujaje sasa nyumbani kwangu?
Wewe mama mwanga wewe, mimi nishakusanukia wewe mwanga wewe.
Wewe kaoge uende kazini ukatafute hela. Na leo hiyo, na leo buku, acha buku uende. Kama kawaida buku inaendelea. Nenda kaoge uondoke kazini.
Wewe mama wewe mwanga. Wewe mimi siwezi nikalala kule aje.
Ndio ninakushangaa chumba chako kile umekujaje huko?
Yaani ndio maana ulikuwa unanikazania hapa kana vijana, kumbe wewe mama nimekusanukia wewe mwanga wewe. Mimi nyumba yako mimi nitahama mimi.
Unahama?
Mimi nitahama hii nyumba hii. Yaani mimi nishajua mwanga, siwezi nikalala kule afu nikajikuta nimelala hapa. Itakuwa wewe mwanga, mimi nimekusanukia bi mkubwa. Mimi nyumba yako mimi lazima nihame.
Kwa hiyo unahama?
Mimi nitahama hii nyumba yako hii.
Unahama kwa hiyo?
Ah. Hapo mimi nahama vipi hapa kwanza? Mimi nitahama vipi hapa? Yaani hapa cha msingi hapa. Ngoja niondoke nikakutafutie buku lako. Sasa mimi najua wewe buku tu unaweza ukanitoa roho hapa.
Wewe nenda katafute hela.
Poa, mimi ngoja nikapambane.
Haya.
Na kwa zangu eh. Sawa, ngoja mimi. Basi bi mkubwa, mimi ngoja niende nikapambane.
Wewe kapambane.
Haya.
Naelewa tu.
Wewe Boka. Wewe Boka. Mfungua mwanangu.
Kwa siku ya leo nimeenjoy. Hivi vilivyokuja kupanga navyo vimbavu vitupu. Kila nikiviangalia vinifai, ila huyu nitamkwangia kila siku. Atakuja kulala huku, mwisho wa siku atakuwa baba mwenye nyumba. Huyu kazi anayo. Hapo akatafuta hela niletee kibuku changu mimi maisha yaende.
Mwanangu nifungulie mwanangu.
Vipi mali?
Poa, ni vipi chali yangu? Vipi mazingira?
Ngoja kwanza.
Vipi?
Wewe umetoka wapi? Wakati usiku tumelala wote huku.
Mwanangu naona hapo hiyo maisha ufahamu.
Mimi mlango umefungwa.
Wewe mimi si nimepigiwa simu usiku hapa, si nimekuamsha kabisa chali yangu kanifungulia mlango hapa.
Mimi?
Ah bwana, naona jitu unajitoa ufahamu, tunapambana jioni.
Ingia mwanangu, sisi tupo hapa.
Hiyo.
Baba,
Naam.
samahani kwa kikao hicho cha ghafla. Kuna kitu ambacho kinanisumbua sana kichwani mwangu.
Kipi hicho mwanangu? Kiseme.
Dada yangu ni mjamzito.
Eh? Mwanangu.
Ambe baba. Baba.
Haya anasema kaka yako. Ni ya kweli? Kweli?
Si kweli baba.
Tena naomba ukome. Uishie hapo hapo. Tena ukome. Tena ukome. Usije ukanifanya mimi nikapandisha hasira zangu hapa. Sasa nisikize kwa taarifa yako. Yule daktari aliyomfuata autoe huo ujauzito ni rafiki yangu kipenzi, na urafiki wetu haujaanza hapa, umeanza toka siku nyingi sana, ambao ninafahamiana naye toka kitambo. Kwa hiyo naomba ufunguke ukweli. Kwa hiyo naomba uongee ukweli, mwambie baba ukweli. Wewe una mimba, huna mimba?
Hebu niambie.
Baba. Niko na mimba babangu.
Hii mimba ni ya nani?
Mimba ya Boka.
Boka. Boka, Boka, Boka. Leo Boka anaishi wapi?
Boka anakaa huku chini.
Anapaswa tupeleke kwa Boka, maana sisi hatuwezi tukalea mzigo ambao
Kwanza akasema kwamba Boka yuko mitaa ya chini, makaburini au kwa watu.
Anakaa mitaa hapo chini tu baba.
Sasa tunasema hivi, naomba utupeleke, naomba utupeleke. Wewe mimi ni nani?
Babangu.
Huyu ni nani?
Kakaangu.
Unakumbuka kwamba tuko wangapi humu ndani? Tuko watatu. Mamako ameshafariki, kwamba wewe na kakako ndio watoto nilioachiwa na mama yako. Leo kama unazungumza vitu kama hivyo,
Leti, fungu lipi nikufungie tena?
Mbili hapa.
Aya, wewe tena unapenda kubwa kubwa. Vikubwa tu. Aish. Usongo ulisafiri ah? Muda hujaja.
Hamna, nipo.
Upo. Leo upo hivyo sijakuzoea kukuona hivyo. Bwana kinyonge, bwana kama upo sawa hivi.
Nifungie bwana misuli, mimi sipo sawa. Nifungie niondoke bwana.
Na hilo jua linavyokuchoma. Pilipili.
Usiweke.
Huyo tena. Bosi wangu mwenyewe.
Shika bwana, tena unaongea sana tatizo na wewe bwana.
Usinisuse hivi sasa najua naunga unga. Sijui kama nitakuwa nayo hapa au tuifuata baadaye.
Nipe chenji yangu bwana niondoke.
Karibu tena.
Mambo
Poa.
vipi?
Fresh.
Nadhani umelichunguza vizuri ile swala na kugundua kama Nasmik hakupendi. Alafu eti mimi mbona nakupenda sana, tena nakupenda sana. Hivi kwa ajili gani mng'ang'ania yule na wakati anakufanya bango? Ila tatizo lako wewe Nasmik, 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 Nasmik. Nasmik hana kitu chochote. Nasmik huyo anakufanya bango. Nasmik ana chumba kibao. Na ndio maana moja kwa moja alikuwa anamtongoza mdogo wangu kwa nia ya kukukandia wewe. Oh, mimi sijui yule bwana yule mimi simpendi, aje huko katika viuno akilia, yani akikaa yupo kama gogo. Wewe ulivyo hapo ulipo unanuka, ulivyo upo kibantamu, yani maneno kibao ameongeleka. Haya yote ya kazi gani? Na yote uteseke kuhusu mapenzi kwa sababu gani? Na kati kuna mtu anakupenda.
Tiger. Ni kweli mimi na Nasmik tumegombana, hatupo katika maelewano mazuri, lakini haijalishi au haimaanishi mimi kuwa na wewe au wewe kuwa na mimi. Haiwezekani. Sikuhitaji. Kwa hiyo usijisumbue, maana sikupendi na sikuhitaji.
Sawa, ila mimi nakupenda sana. Unamng'ang'ana sana mtu akupende. Yaani yule wewe anakuzusha bango. Hebu nielewe mimi. Mimi mbona nakupenda?
Tiger, kwani wanawake hapa mtaani wameishia mpaka ni mimi tu?
Inawezekana mimi kipofu na ndio maana moja kwa moja nimekuona wewe.
Basi sikuhitaji, sikupendi, yaani haupo kabisa katika moyo wangu.
Sawa. Ila nakupa muda wa kufikiri. Ukishalipata jibu utakuja kuniambia, utakuja kunifuata.
Sasa kuanzia sasa hivi wewe, mimi pamoja na kakako, mguu kwa mguu mpaka kwa Boka, naomba utupeleke.
Baba, kule kwa Boka siwezi kuwapeleka.
Huwezi ukatupeleka kwa sababu gani?
Siwezi tu.
Lazima utupeleke kwa Boka. Maana hatuwezi tukalea mzigo ambao hautuhusu. Tunaenda kumbagia mwenyewe. Allah.
Kule kwa Boka siwezi kuwapeleka.
Sababu sio aliyokupa ujauzito au kuna mwingine?
Ni yeye.
Haya, niambie, uko tayari kutupeleka?
Baba, lakini nimeshakwambia kule kwa Boka siwezi kuwapeleka.
Hakuna cha lakini. Upo tupeleke, sio kwamba yupo tayari. Atupeleke kwa Boka.
Yaje mwanangu?
Kama kawaida.
Shwari kaka.
Kama kawaida.
Mimi nilikuwa napita pita katika mizunguko, nilikuwa natafuta chumba. Nisema nakutana na madalali wananiambia
Wape hela ya mwezi.
Kwa hiyo nataka chumba mwanangu.
Nataka chumba.
Da kweli.
Kama unajua mahali nini unielekeze mimi.
Sasa sikia. Kipita hivi kwa mbele pale kuna uchochoro fulani hivi.
Ule chochoro ule pale ule pale.
Mbele pale kuna uchochoro, ukipita ule uchochoro pale mbele. Kuna sehemu moja wanapaita kwa Mama Chikito.
Mama Chikito.
Ya. Pale bwana ukifika pale chumba umepata.
Nyumba ngapi hapo labda tukipita?
Pale nyumba bila shaka kama nyumba ya tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ya tatu. Geti la rangi gani tu?
Haina geti, haina geti.
Haina geti.
Ipo ina vyumba sijui vinne, sijui vitatu vile, afu hapa kuna nyumba hivi. Pale pale kwa Mama Chikito.
Ah, sawa.
Yule mama yule ndo ana vyumba pale anapangisha.
Chikito anafahamika sana.
Yaani maarufu maarufu sana yani. Wewe ukifika pale fresh nyumba ya tatu pale.
Ah, basi nashukuru sana mwanangu. Da. Fresh sana. Ngoja mimi nikacheki basi.
Au sio?
Pamoja mwanangu.
Tawala.
Poa basi.
Pinku mwanangu.
Hamna noma.
Shamba kabisa. Nenda huko kwa Mama Chikito. Pambane na yule mama ninavyomjua yule, aachi hela. Yaani huko mwanangu huko chumba utapata, lakini kuna viumbe vya ajabu mle ndani. Kuna kurumbembe moja mule. Sidhani kama atatoboa mule.
Ah, mkubwa. Ah, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Wewe siku mbili hizi sikuoni, ulikuwa wapi?
Ah, toka katika mazingira ya utafutaji, si unajua.
Maana wenzako nimewauliza Dizo yuko wapi? Ai, Dizo hayupo, hayupo. Ulienda wapi?
Ah, nilikuwa kwa demu wangu kule.
Ulienda kwa demu wako?
Nilikuwa kwa mchumba, si unajua tena bi mkubwa.
Aina na mambo hayo. Sasa mbona hujaniaga mama nyumba wako?
Sasa mambo mengi, si unajua.
Wewe unatakiwa unakwenda unaniaga mimi mama nyumba wako. Ehe, haya vipi kwanza huko kwa demu wako, sijui kwa mchumba? Hela yangu vipi kwanza?
Ah, mimi niko mtamu, si unajua nikaendaga kule mavumba kama wote. Nilipokuwa kwa nisemaga lakini lako fresh.
Kwa hiyo huko ushaenda ushampurusa tayari.
Mapema mpoto mpoto kajaa. Leo mweka hapa.
Penda mteremko Dizo. Eh. Hadi hela yangu mie kwanza. Nifute maji. Okay, mavumba yangu.
Unga huo hapo.
Ehe. Sawa sawa. Buku. Maana siku tatu humu hujalala, lakini hata kama hujalala buku unatoa buku tatu. Hiyo nakudai kwa vile leo umetoa hela ndefu.
Poa. Poa. Tamalizana.
Ili hapa sasa tushaelewana. Kuna wengine na wadai. Wewe afadhali. Bado kama watatu mundani langu sijapata. Boka kashanipa. Lunya, afu Lunya ndo simuoni kabisa. Ndani Lunya ndo kanikimbia kabisa hapa ndani. Kwani kabeba na begi lake?
Lunya yupo, sema uko busy sana sasa. Yaani uko busy vibaya.
Haya sawa. Ila nitamkamata moja moja. Wewe hapa leo umenusurika. Wewe demu wako usimwache. Haya poa, nenda kapumzike. Ila humo ndani nitie wenzio, waamshe wote watoke.
Ah, bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama kabisa. Nasikia ujumbe wako na Twitter.
Mama, shikamoo.
Marahaba, yeye nawaita.
Shikamoo.
Marahaba, mmeamkaje?
Salama.
Ehe. Vipi kuhusu kodi ya nyumba? Ndio muda umefika. Eli. Nahitaji pesa yangu.
Mama, nitaka nije jana. Sema nimechelewa kurudi jana. Nataka nikwambie kwamba jana bosi wangu mtandao alisema unasumbua sana, kwa hiyo hela akawa hajatoa.
Sasa mitandao na kodi ya nyumba yangu inaendana nini Eli? Eh?
Tunafanya kazi za watu hizi.
Sawa. Na mimi mwenyewe pesa hiyo ya kodi ya nyumba ndio pesa ambayo naitegemea. Sasa ukishaniambia Eli, oh mtandao sijui unasumbua, sijui kumefanyaje, Sasa tena mambo ya mitandao heli na wapi na wapi na kodi ya nyumba yangu jamani eh? Mimi nataka hela yangu heli. Kama jana mtandao bosi sijui unasumbua, naomba leo uende urudi na hela yangu. Boka wewe pesa yangu ushanipa, wala sina makubwa na wewe.
Sasa mkubwa mimi bado bana. Mambo hayajakaa vizuri.
Wewe bado nakuvumilia kwa sababu wewe mgeni, hujajua bado mipango kupita kutafuta pesa. Wewe wala usijali, wewe nakuvumilia. Ila heli leo ukirudi nakubadilikia. Unajua mimi na rangi nyingi. Rangi zangu ni nyingi sana heli. Usitake nikuoneshe rangi zangu. Ukirudi leo unahitaji pesa yangu. Hicho tu ndo nilichowaitia. Haya.
Basi bi mkubwa tumekuelewa.
Haya sawa, pumzikeni.
Odi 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 odi.
Karibu.
Ah, shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, karibu.
Niaje shikamoo.
Karibu.
Asante mama, nilikuwa napita pita. Katika pita zangu natafuta nyumba. Sasa nakutana na kijana mmoja hapo, kanielekeza, kaniambia hapa nitapata chumba.
Vipi mzee?
Safi, habari yako?
Kama kawaida.
Sio kama kawaida, amkia we mtoto mdogo sana. Yaani ni mwanangu sijui wa kwanza au wa pili huko. Unashindwa kuniamkia mimi?
Mimi nikwamkie mimi?
Kwani haiwezekani?
Mimi nikwamkie? Wewe mzee, heshima makao, shikamoo makelele ujue. Oa, mchumba. Usi ndo siku zile anapiga chideo anakuchungulia, si ndo huyo hapo?
Kumbe alikuwa huyo.
Si ndo huyo hapo msinguaje? Afu mimi nikwamkie.
Sasa mbona pale kuchungulia mambo ya watu? Mimi sipendi kudhalilishana ujue.
Haya. Mmemaliza?
Hatujamaliza, ndo tunaanza hapa ujue. Mambo kama hayo sasa tupende, tutatoboa site mila.
Sasa nyinyi kama mnaanza, mimi nitamaliza. Sawa, mimi ndo ninamaliza kabisa.
Namaliza.
Una kungu. Hujaenda jandoni.
Hata kama nikienda wewe nakusaidia nini?
Yaani upo upo tu. Yaani namaanisha upo upo tu kama gogo.
Tuache basi.
Gogo kama gogo sio gogo. Yaani kidogo hata kama vingekuwa vinacheza kidogo.
Ah, mzee, sema sikia.
Yaani hata viuno hamna.
Safari zako basi.
Hata viuno ukatike, kama huwezi kukatika basi tafuta makungo wa kufundisha. Nenda hata jandoni. Watu wa kusini wanapeleka watoto wa kike jandoni kwenda kufundishwa hata viuno.
Oh, mzee.
Unalala kama gogo. Kama gogo.
Ya matusi hapo.
Ukafundwe.
Watu wengine bwana anataka.
Unataka kununua nyumba?
Ah, hapana, nataka nyumba ya kupanga.
Ina maana chumba.
Chumba cha kupanga.
Sasa wewe baba sema chumba, unaposema nyumba tena nitaka kukuzia nyumba yangu tena.
Ah, na uwezo huo mama yangu tena.
Baba yangu hapa chumba umepata. Hapa chumba kipo.
Asante sana.
Chumba hapa kipo.
Ndio ndio.
Umepata baba bila shida.
Ah, nimezunguka sana mimi. Nimezunguka sana kweli.
Basi mzunguko wako hapo umetiki. Hapa chumba umepata mwanangu.
Nashukuru sana.
Mkubwa, mambo gani tena chumba?
Nini nyie?
Chumba hapa hamna.
Chumba hamna kwa sababu gani?
Oya we muone, ngoja tukwambie bana, hapa chumba hamna mwanangu.
Lakini
wewe pambana sehemu nyingine hapo, chumba kipo.
hata wenye nyumba ama
Hebu niwaulizeni kwanza nyinyi mnaomwambia huyu chumba hakuna. Hapo kati yenu mama mwenye nyumba nani?
Si wapangaji.
Sasa kama nyinyi wapangaji, mna masharti gani na maamuzi gani ya kulazimisha kwamba chumba hakuna? Mimi ndio mwenye nyumba nasema chumba kipo. Nyinyi mna maamuzi gani ya kumwambia mpangaji chumba hakuna?
Kwani mimi naona chumba viko vingi lakini sielewi kwa nini
kwamba bi mkubwa ni kiujumla hapa chumba.
Nyumba yenu yangu.
Nyumba ya kwako lakini si wapangaji wako bi mkubwa.
Hapana.
Oya sikia mwanetu. Hapa
shindwa kuelewa bi mkubwa hapo.
Nyinyi mnasema hamna kwa sababu gani? Eh? Kwa hiyo mnanizoea sasa hivi eh?
Hamna bi mkubwa, ila mwambie tu kweli chumba hapa hamna.
Kwa nini hamna chumba? Mimi ndio najua chumba kipo.
Sasa chumba kiko wapi bi mkubwa?
Wewe mwanangu, hebu angalia chumba upande wa pili.
Bi mkubwa ananiambiaje chumba nakosa?
Hapa hamna bana.
Kwanza nyinyi vijana naona mnataka kunizoea zaidi. Kwani nyinyi mnajua mimi nyumba nimepataje? Sikiliza baba nikwambie.
Ndio mama, nakusikiliza.
Nenda nenda, mida saa 11 11 njoo. Tutakuja kuelewana. 11 njoo hapa.
Sawa, mama, nashukuru sana.
Nenda baba.
Kama nitapata nyumba.
Wewe nenda baba. Wewe nenda baba, achana nao hao. Hao watu wapangaji, mimi ndo mwenye nyumba.
Vipo hapo.
Angalia hapo pia.
Haya baba, wewe nenda. Mimi ndo mwenye nyumba hii. Hivi nyie mbona mnajitia kiswaru hasa nyinyi mkiona watu wamekuja hapa? Eh? Mmenizoea eh? Tulieni. Haya, nini niambie nazingua tu. Mshanizoea, si mmenigeuza bibi yenu? Basi nitageuka babu yenu sasa hivi.
Kwa bibi sina chota mimi mwenyewe anachota hapa. Umeikuta? Ha? Wewe vipi bibi? Unaumwa wewe?
Kwa hiyo mimi nikaa hapa mpaka umalize kuchota wewe.
Hey, kwanza umefika hujasalimia au umenisalimia? Si umekuta nachota hata kusalimia hujasalimia kwamba uniombe.
Uniambie.
Yaani unakuja kiubabe unakinga ndoo yako unachota maji.
Wewe binti naona huna haya wewe. Na wala hujui
Nikwambia wewe ndio huna haya kwa sababu umefika hata kusalimia na wewe lako limefumuka kwani huko hakuna mafundi.
Unasemaje?
Unasemaje usikie au nielewi?
Wewe uko kwenu hakuna wakubwa naelekea eh?
Nikwambia wewe, maana kukuwa naona kama mmefanana wakubwa na wadogo mpo sawa.
Eti, alafu nikuulize kitu. Wewe hapa mtaani mgeni wewe.
Kwa mimi na kamba mguuni hapa ya ugeni.
Wewe unajua vizuri mimi wewe.
Mimi unanijua? Wewe unanijua vizuri. Mimi mwenyewe unijui. Na ukukona inaonekana mafundi hapo uliona hilo wigi shoga yangu limefumuka na hilo dera kama umpatie kwenye mti. Wewe bibi vipi? Sina.
Eti eh?
Wewe jioni.
Naelekea wewe umekuja jana hapa mtaani.
Nimekuja jana naiona kamba hapa, kamba hata kamba sina. Mimi mwenyewe hapa mwenyeji. Wewe tusichanganyane kabisa. Kama wewe bibi vipi? Wewe bibi mbona jawi? Niondoke maana. Sio kanyaribia hapa siku bure.
Waswahili wanasema mdomo utongea kichwa, lakini wewe mdomo wako kuna kitu unakitongea wewe. Na utajuta kunijua wewe. Wewe tatarika tu ipo siku wewe. Wewe nijui vizuri.
Oh, Boka.
Ah, vipi mwanangu?
Vipi? Kama kawaida.
Kama kawa.
Asi shwari.
Karibu bwana.
Asi weji bwana. Ba.
Karibu.
Waboka niandalie na mimi msosi mwanangu.
Poa, mwambie sister hapo akupie.
Au vipi?
Mwambie.
Wa, chakula. Ile tena mimi sali moja bana. Mambo yanakwenda lakini.
Naomba
Sasa afu nani niletee na maji ya kunywa eh? Maana hii joto huko nje sio poa. Niambie Boka.
Kama kawaida mwanangu.
Nimepita pita dukani pale. Nikasikia bana umekuja kula bana. Na mimi nikasema ngoja nikusakanye ndugu yangu. Unajua mimi kwenye ile ghetto mpaka sasa hivi mimi ndo mtu ambaye tunaelewana japo tumepigizana pigizana sana. Ila uko pisi mwanangu.
Tunajua ndugu.
Unyama sana.
Siwaza wala nini?
Au vipi?
Sawa.
Pate chakula mwanangu. Ila sasa unajua nini? Yalikate kiu kwanza, maana ilijua sio poa. Jana unakumbuka ile leo nilivyorudi asubuhi geto?
Ndio.
Jana si tumelala wote geto kabisa. Lakini sasa cha kushangaza, mimi nimelala mwanangu, najikuta nimelala kwa bi mkubwa ndani.